Zangu wapendwa, leo imempendeza Mungu sana sana kuzungumza habari za amani, habari za amani ambayo dunia tunayoishi sasa inahitaji amani, inahitaji utulivu, inahitaji usalama. Ni amani ni neno dogo sana ambalo ni rahisi sana kutamkika, ni rahisi sana kufikirika, hata wakati mwingine ikawa ni rahisi sana kulizungumzia neno hili amani. Na wakati mwingine ikawa ni neno ambalo tusidhani kwamba lina uzito. Ni neno ambalo lina maneno machache sana, kuna silabi chache sana unapoitamka. Lakini nataka nikwambie kwamba ni neno lenye mapana yake, ni neno lenye ukubwa wake, ni neno lenye msingi sana katika maisha yetu sisi kama wanadamu. Maana ya neno amani ni utulivu anaokuwa nao mtu katika hali ya kimoyo na hali ya kiroho. Amani ni utulivu anaokuwa nao mtu katika hali ya kimoyo na katika hali ya kiroho, na ni jumla ya kanuni ya kimsingi ya maisha ya kila mtu. Amani huambatana na furaha, uhakika wa usalama na tumaini la kila mmoja mmoja. Takribani ukiuliza kila mtu hapa duniani, ukimuuliza unataka nini, atakwambia anataka amani. Ukimuuliza mtoto katika maisha yake ya kawaida, atakwambia ninataka amani. Ukimuuliza mume katika ndoa yake, atakwambia anataka ndoa yenye amani na furaha. Ukimuuliza mke, ukimuuliza kila mmoja, hata wanyama wa porini wanahitaji amani. Na amani ni ufunguo wa utulivu. Amani ni ufunguo wa utulivu katika familia, katika kikundi, katika taifa na mataifa. Amani hujenga umoja, amani huleta ujasiri na utekelezaji wa rasilimali. Amani ndiyo chanzo cha furaha yote katika ulimwengu. Amani hubeba utu, hubeba wema, hubeba fadhila. Amani hubeba upendo pia. Nichukue fursa hii sasa kuzungumza katika hali ya upendo kabisa katika wakati huu tuliopo, wakati ambao dunia imepoteza amani na utulivu. Ukitazama dunia hii tunamoishi sasa, utaona kila mahali, kila kona ni vita na mapigano ya kila namna, hofu na mashaka na kila itwapo leo. Hakuna mtu, hakuna familia, hakuna taifa unaloweza ukasema kuna amani. Hata kwa zile tunazodhani zina amani, bado kunazo na vuguvugu la mambo mabaya, mambo machafu yanajitokeza, na hata raia za nchi fulani fulani hazina uhakika wa kesho. Yawezekana kukosekana kwa amani hii ilisababishwa na kundi tu dogo, ilisababishwa tu na familia, ilisababishwa tu na koo, ilisababishwa tu na kiongozi fulani au itikadi fulani ambayo inapelekea leo dunia kukosa amani tunayoiona. Inapelekea karibia nusu ya dunia tunaona mashaka, tunaona usalama umeisha. Tunapozungumzia dunia kukosa amani, yawezekana kwa watu wengine wakawa wanadhihaki sana, maana yawezekana kwa watu wengine ikawa kama vile wao hawaoni, wao wanaona usalama, kwa sababu labda kwao kuwepo vita, kuwepo mapigano, kuwepo na vurugu za kila namna, kwao ni faida, wana maslahi ya namna fulani fulani. Wengine hufanya biashara katika vita hivi tunavyoviona, wengine hufanya biashara katika machafuko haya tunayoona, wengine huuza silaha zao, ndo fursa kwao, maana wanasema kuvuja kwa mchukuzi ni nafuu, kuvuja kwa pakacha ni nafuu kwa mchukuzi.
Wewe wakati unalia, mwingine wakati unaomboleza katika msiba wako, wengine ndio mahali pa kufanya biashara zao, mahali wakati wengine wakikimbia, wakienda huku na kule, wengine wanajifanyia milki pale ambapo watu wanakuwa wakimbizi. Hapo ndipo wengine wanachukua mali walizozikuta katika nchi kadhaa kadhaa na jamii kadhaa kadhaa. Na unapozungumzia swala hili dogo la amani, swala dogo lenye utu, lenye msingi wa kimaisha ya mwanadamu, basi kuna wengine wanaona kama tunakosea. Na hata wakati mwingine tukitaka kuitangaza, tukitaka kusema kweli kuhusu neno hili, kuna baadhi ya viongozi wanaona kama watumishi wa Mungu wanaingilia habari za siasa, habari za itikadi mbalimbali. Nataka niseme amani, amani, amani ni msingi. Amani ni msingi wa mataifa, amani ni msingi wa taifa, amani ni msingi wa ndoa, amani ni msingi wa jamii, amani ni msingi wa kila mtu mmoja mmoja. Amani ni utulivu wa nafsi. Amani ikiwepo amani na faraja na uvumilivu ni msingi wa kila kitu. Biblia katika kitabu kile cha Methali mlango wa 17 mstari ule wa kwanza inasema ni heri kukaa katika nyumba kula chakula chenye mego kavu kuliko kuishi kwenye nyumba yenye starehe ambayo ndani yake haina amani. Kwa Mungu aliona watu wake lazima waishi kwa amani, watu wake waishi katika namna ya usalama, kusiwepo ubabaishaji, kusiwepo na malumbano, kusiwepo baadhi ya wachache ambao wanakosesha watu wengine amani, wanakosesha watu wengine uhuru, wanakosesha watu wengine utulivu wa maisha yao. Amani, amani ni chanzo cha utulivu, amani ni chanzo cha utu wema, amani ni chanzo cha fadhila. Kwa hiyo dunia sasa inahitaji amani, watu wanahitaji amani, nchi inahitaji amani, dunia inahitaji amani. Yawezekana mtu atashangaa kusikia dunia inakosa amani kabla, kwa sababu maneno haya anayasikia tu redioni. Yawezekana unashangaa kwamba tunasema amani kwa sababu mambo haya unasikia kwenye vyombo mbalimbali na taarifa mbalimbali. Hata wakati unazungumza unaweza ukawa unashangaa kwa nini mtumishi wa Mungu leo anazungumza kuhusu amani. Lakini nataka nikwambie, kama ingetokea wewe ukawa mmojawapo wa watu, jamii kubwa ya watu, utu wao ukidhalalishwa, watu wanaokosa makazi, wengine asubuhi, mchana na jioni wako ukimbizini, watu wana miaka 30, miaka 40 wako ukimbizini, watu waliokuwa wakiishi katika majumba wakifurahia, wakiona utamani wa nchi zao, leo wapo ukimbizini kwa sababu ya kukosekana kwa amani. Ndiposa moyo wako ungesema amani, moyo wako ungesema amani. Kwa hiyo ni wito wangu, ni wito wako, ni wito wa kila mmoja, ni haki ya kila mmoja kuisimamia amani na kuitangaza amani. Amani ni utu wa taifa, amani ni utu wa umoja, amani ni hitaji la kila mmoja mmoja. Katika maneno ya Yesu ukisoma katika kitabu kile cha Luka mlango wa 19 mstari wa 41 mpaka mstari ule wa 44, Yesu anasema amani. Laiti Yerusalemu ingejua wakati huu ni wakati wa kutafuta amani, basi ingetubu. Nataka nikwambie wewe unayenisikiliza, ili uwe na usalama katika ndoa yako, ili uwe na usalama na furaha katika familia yako, lazima familia yako, lazima ndoa yako, lazima kampuni yako, lazima taifa lako liwe na amani, liwe na amani. Nitoe rai sasa, ili dunia ikawe na amani, lazima sisi tuseme amani. Kila mmoja na jirani yake amfanyie mwenzake fadhila na amani, na amchukulie mwenzake kama nafsi yake.
Asije akawepo wachache ambao pengine kwa kukosekana amani katika jamii, katika dunia, wao wananufaika. Yawezekana kwa namna ya itikadi tofauti tofauti za kidini, yawezekana kwa namna tofauti tofauti za itikadi za kisiasa, au tofauti wa kirangi, au tofauti wa utaifa au kabila, ikatukosesha katika amani. Ninawahitaji watu wafanye amani. Biblia inasema patana na mshtaki wako kwanza kabla ya kukufikisha kwa kadhi. Na nitoe ni angalizo kwamba sisi wanadamu leo tumeshindwa kufanya mapatano, tumeshindwa kukaa meza moja kutafuta amani. Tunakimbia huku na kule kutafuta vitu, kutafuta silaha, kupigana. Kila mmoja anataka aonekane ni mwenye nguvu, kila mmoja anataka aonekane anatawala vizuri, kila mmoja anataka aonekane yeye ndiye yeye. Lakini nataka nikwambie watoto wetu, taifa letu, watu wadogo kwa wakubwa wanaumia na kufa, wanapoteza utu wao, wanapoteza haki zao, wanapoteza furaha yao, wanapotea na kufa. Na hapo ndipo panapotokea machafuko ambayo Biblia imetabiri katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 24 kuanzia mstari wa 15 kwamba utakapoona nchi na nchi vita na machukizo yakiingia, hapo ndipo utabiri wa kwamba siku za mwisho zinakaribia. Wafalme, viongozi na watawala, viongozi wa dini na watu mmoja mmoja, huu ni wakati wetu wa kutafuta amani. Huu ni wakati wetu wa kutafuta amani. Na amani hii tutaipata wapi? Mahali katika neno la Mungu, katika kitabu kile cha Yeremia mlango wa 6, anasema kimbieni mpate kuwa salama enyi wana wa Benjamini. Kimbieni mpate kuwa salama, tokeni tokao na mkija katika nyumba hii. Ukisoma katika kitabu kile cha Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari ule wa 9, anasema e Mungu, ni wewe uliyesema kwamba tutakapokuja mahali hapa utatusikia kutoka mbinguni. Kama ni vita, kama ni tauni, Bwana utaisimamisha. Yoshafati anakiri kuona kwamba mahali pa kupata amani ni katika neno la Mungu, ni katika maonyo na makaripio na mafundisho, ni miguuni pa Mungu. Miguuni pa Mungu kuna amani yako, miguuni pa Mungu kuna usalama wako. Nataka niseme turudi kwa Mungu ili tukapate amani hii tunayotaka. Lazima turudi kwa Mungu. Tutakuwa na washauri wengi wa kila namna, tutakuwa na watu wengi wenye kutushauri huku na kule, lakini tusipokumbuka kurudi kwa Mungu hatutaipata amani. Amani yangu, Yesu anasema, amani yangu na waachieni, amani yangu ikae nanyi ndani ya mioyo yenu. Nami nimesimama siku ya leo kuitangaza ya kwamba dunia inahitaji amani. Hatutafurahi kuona vita na mapigano ya kila namna. Hatutafurahi kuona watu wakimbizi, watu wakiacha nchi zao, watu wakiacha mali zao, watu wakiacha rasilimali ambazo wamekwisha kujimilikisha, wamekwisha kupatiwa na Mungu, wengine katika hali ya mateso na machozi, lakini leo rasilimali hizo zinaharibika kwa neno amani. Wewe unayenisikiliza, kiongozi wa taifa fulani, kiongozi wa koo fulani, kiongozi wa jamii fulani, kiongozi wa kabila fulani, amani ni msingi. Amani hujenga utu, amani hujenga taifa, amani huleta utulivu. Nami ninakuombea amani yake Yesu Kristo, amani yake Mungu na umoja wa Roho ukae pamoja nasi ili dunia ikae katika amani. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.